Offside ni nini? Ni offside. Kwa hiyo Simba tunaenda kuchukua ubingwa wa shirikisho. Yaani kauli yake, Simba tunaenda kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Mandala, hawa ni RS Berkane.
Nisikilize, tunajua ndani ya Tanzania hii kuna wanafiki wengi. Tunajua ndani ya Tanzania hii kuna wambea wengi. Tunajua ndani ya Tanzania hii kuna machaa wengi na wachawi pia. Sisi tukichukua ubingwa tunaenda EFM, tunamchukua Mbukile Bakola.
Kwa nini? Kwa nini?
Lazima tumchape Bakola. Simba sisi tushazoea kupita katika mazingira magumu. Maisha ya Simba hatujazoea kupita katika mazingira rahisi. Hii mechi tungetoa sare tusingepita na ubingwa tusingeuchukua, lakini kufungwa goli mbili kwetu sisi ni ubingwa. Na kuhakikisheni waandishi, Simba anachukua ubingwa.
Unataka kuniambia Mandala kwamba Simba Sports Club wataenda kufanya comeback?
Simba ndio bingwa wa shirikisho. Chukua hii kauli, Simba ndio bingwa wa shirikisho. Najua kuna watu wameandaa programu yao kuzima ili tukio leo. Yaani wewe uje uzime tukio la fainali kwa kombe lako la mbuzi. Yaani mnachukua Costa 10 eti mnaenda na media moja mje mzime tukio la Simba. Hii fainali leo, ile mechi kwa inaonyeshwa na TV karibia 6 kutoka Ulaya. www.tv imeonyesha fainali, BBC wameonyesha fainali, DSTV wameonyesha fainali. Ndio mechi pekee imetangazwa katika lugha 9 duniani. Sisi leo Mlimani City tulikuwa hapa tunaangalia mpira Kiingereza. Yaani mchambuzi anachambua Kiingereza, mtangazaji Kiingereza. Hiyo ndio ukubwa wa Simba Sports Club. Tunaenda kuchukua ubingwa wa shirikisho tunaoleta Tanzania. Kuna vitu viwili Simba tunakuja kufanya ambavyo nyinyi wengi hamvijui. Yanga silicheza fainali. Uliliona kombe kwa Mkapa? Uliliona kombe kwa Mkapa? Tunaleta kombe la shirikisho Tanzania katika ardhi za Tanzania. Jukwaa linafungwa kutangaza ubingwa. Kwa hiyo bingwa anakuja kutangazwa kwa wapi? Tanzania, ambayo historia haijawahi kufanyika katika ardhi zetu ya Tanzania. Yanga alicheza fainali, kombe amesha kuliona kwenye TV. Wewe uliliona kombe?
Kombe alikuonekana.
Kombe uliliona? Kwa hiyo tunaenda kujenga rekodi kubwa, rekodi Simba Sports Club. Marehemu hayati John Pombe Magufuli alipo kaburini anawaza Simba ndio timu pekee itakuja kuleta ubingwa wa Afrika. Ndoto zake zinakuja kutimia, na nyinyi waandishi mnaenda kupata heshima. Leo hii wewe utakuja kupata heshima, nyinyi wote mtapata ajira. Wewe utaajiriwa BBC, huyu Deutsche Welle, wote nyinyi mtaajiriwa kwa ajili ya Simba Sports Club. Inakuja kutangaza nchi. Simba inatangaza utalii wa nchi. Na kama mjui hizi fitina wanazoleta Waarabu, FIFA wanazidiskasi. Kwa nini mechi ya fainali makabidhiano ya kombe ikafanyika katika uwanja unaingiza watu 15,000? Kwa hiyo kuhamishiwa mechi Zanzibar, hatukatai, Zanzibar ni Tanzania, lakini uwanja ni mdogo. Sawa sawa kama kombe likachezwa KMC, kombe ya fainali kwa cheza KMC. Tunachokataa kwenda Zanzibar, uwanja ni mdogo, capacity ya washabiki ni wengi. Sisi mashabiki tunatamani tushuhudie. Mpaka sasa hivi tiketi 45,000 zote zishaisha. Finish. Finish.
Mandala tunataka kwa Mkapa. Mechi tunaitaka kwa Mkapa hii.
Babu hapo.
Hii mechi tunaitaka kwa Mkapa. Hatumsikilizi mtu yote. Hii mechi tunaitaka kwa Mkapa. Tanuri na moto ni Mkapa, tunawamaliza kwa Mkapa. Fitina walizotufanyia sisi tuwarudisha fitina zao. Mwamuzi, si umeona?
Bingwa Simba ndo bingwa mpya wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Mwandishi. Kwa hiyo kwa kifupi,
Haya. Amen.
Berkane,
Amen.
Simba, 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 Simba,
Amen. Amen. Amen.
ukicheza na
Amen.
Simba.
Berkane ukifungwa goli 2 wewe umeshinda.
Amen.
Wote pale wanafungwaga 5 4 5 4.
Amen. Mchungaji maombi.
Ndani ya Benjamin Mkapa.
Mwandishi, mimi
Mchungaji maombi.
Tunaenda kugeuza upande.
nimefurahi kwa kufunga goli 2 leo.
Nimeomba sana humo ndani leo.
Mchungaji maombi.
Mimi kama ningepigwa hata goli 4 na uwezo kuwatandika goli 5 hao.
Nimeomba sana humo ndani. Mungu ni mwaminifu.
Hiyo ndio Simba.
Ni mwaminifu kufunga goli 2.
Mwamuzi ametua, lakini wataona cha moto hapo.
Moja ya mbinu ambao wanatumia RS Berkane, wao huwa wanamaliza mechi zao wakiwa nyumbani kwao.
Nyumbani ya.
Na tumeona hivyo walivyofanya nusu fainali dhidi ya Constantine na leo wamefanya dhidi ya Simba. Je, Simba mna uhakika kwamba mtakaporudi Tanzania mtaweza kurudisha magoli hayo mawili?
Mwandishi, usitulinganishe na timu yoyote. Yaani wewe usilinganishe Simba na timu yoyote. Sisi ni tofauti kwa kila kitu. Sisi sio kulinganishwa katika Afrika na timu yoyote.
Yaani
Usiseme Constantine, usiseme hii.
ili umuelewe mzee, ukienda kwenye link ya CAF sasa hivi, ukihesabu kuanzia klabu cha kwanza mpaka cha nne, Ya nne ni ya Simba. Hiyo Berkane unayosema ipo nafasi ya 6 chini. Kwa hiyo naongelea timu Giant. Kwa nini Giant? Unamwona Simba kaanza wapi?
Ameanza ugenini.
Anamaliza wapi?
Anamaliza nyumbani.
Kwa hiyo ili umjue Giant ni nani, lazima uanze ugenini. Yaani sisi ni majanti, tunaanza ugenini, tunamaliza nyumbani. Kwa hiyo hii mechi ipo katika mikono ya Simba. Sisi ndio tumeshika mechi. Hata tungepigwa 3, sisi tungepita.
Ndio.
Kama hujui, Waarabu wasijisumu ili wachukue ubingwa, labda wasipande ndege. Wakipanda ndege tu tayari tusharudisha mbili zao.
Sasa watakujaje Tanzania?
Nisikilize, wakipanda ndege tu goli mbili zisharudi. Yaani wakipanda ndege wakitua sare, hawana goli hata moja.
Kitu gani unachojiamini mpaka wanasema wakipanda ndege tu?
Yaani labda watufunga chukua ubingwa, waje na mtumbwi, watembee na mtumbwi kama ataweza. Ndege wakipanda ndege tayari goli zisharudi, tunakuja kuchukua ubingwa hapa. Na tukichukua ubingwa waambie wote kimya. Mzee,
Kesho kuna timu inacheza kombe la mbuzi.
Kombe?
Kombe la mbuzi, kuna timu inacheza kesho kombe la mbuzi.
Timu gani hiyo?
Mnaijua?
Hatujui, tuambie bwana.
wale ngoja, nzi wa kijani, nzi wa kijani.
Nyuma mwiko hao. Wale watu hatuchezi.
Wale vidole juu, vidole juu, vidole juu.
Wale watu hatuchezi. Wasema hatuchezi.
Sikiliza. Vidole juu.
Mandala, kama unasema kwamba kesho kuna watu wanacheza kombe la mbuzi na wewe pia bado upo na wewe unashiriki kombe la mbuzi?
Ndio, kwani kuna ubaya kushiriki kombe la mbuzi? Kama unashiriki kombe la kimataifa, kuna haja kufanya mazoezi kombe la mbuzi.
Na hii kombe nani Mandala hii, sikia, kombe hii tunawachia.
Sisi tupo mazoezini. Nisikilize, ngoja sio kuachia.
Sisi tunataka kombe la Afrika.
Tunataka tuwafanye ubaya ubwela. Tunachukua ili kombe la mbuzi la ligi kuu tunachukua, na kwa taarifa yao wajifunze.
Yaani zote tubebe.
Mimi umeona, mimi binafsi private, mimi na uwezo, nisikilize, mimi nina uwezo kwenda Jangwani pale piga makofi yote.
Ubwela.
Nisikilize, naenda Jangwani napiga makofi yote, afu naambia tukutane mahakamani, nashinda mimi.
Makofi. Ngoja kwanza Ngoja Mandala. Ngoja kwanza. Mandala, ngoja kwanza. Unaenda kupiga makofi kwa kuwapongeza
Kesi gani wameshinda Yanga?
Yaani
makofi ya vibao.
Hamna kesi walioshinda.
naenda Jangwani, naenda Jangwani nakamata makofi makofi mahakamani.
Unajua Mandala, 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 sasa hivi tunataka tufungue chuo cha elimu cha viongozi.
Ndio, ndio.
Chuo cha mpira tunacho.
Ndio.
Sasa hivi tuwaelimishe viongozi wao.
Ndio. Kwa hiyo hebu waza. Wameenda na Costa ngapi leo?
50.
Costa ngapi wameenda nazo?
50.
Yaani ni watu wanaopenda shughuli. Yaani Yanga sio timu ya mpira, timu ya shughuli. Timu za umbea. Yaani vitu vya umbea ndio wanavyoviweza wao. Wameshindwa kupata goli moja kwa Mkapa, waingie robo wameshindwa. Ila umbea wanauweza.
Mwandishi, wale hawajaenda na Costa 50, kumbe taarifa hizo. Wao waliandika tu hatuchezi nguo. Ndio ujumbe tu ulikuwa wa kwao. Lakini kosa zimepaki mpaka sasa hivi Jangwani kuna matope pale.
Ah, baba.
Mpaka sasa hivi zipo makosta pale.
Bwana, shukrani sana bwana.
Ah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.